Rafiki zangu nawasalimia na wapenda. Nawashukuru sana watu wanafuata Gisele Bio TV. Mungu awabariki sana wa mbali na karibu. Asante, nashukuru kwa watu waendelea kujiabone kwenye chaîne yetu, tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Tunashukuru tena Mungu kwa kuwa tulilala tumeamuka, ni kwa neema, si kawaida, lakini utukufu kutoka kwa Mungu. Acha nikale vizuri, nijipange kabisa sawa sawa. Tumelala tumeamuka, tunasema ni amina. Juu wengi walilala hawakuamuka, wengi kwa wakati wako mauti, wengi kwa wakati, wengi wako kwenye vitanda vya magonjwa, wameshindwa hata kuongea, hata kukula, hata kukunywa hata uji. Lakini tena ingawa sisi tumelamuka, ni amina. Choko mali nalomba, tunamshukuru Mungu kwa kila wakati na kila mara kwa uzima endelea kutupatia. Nawasalimia wote wa mbali na karibu. Wote wanafuata Gisele Bio TV, nawapenda sana. Wote wanaingia kwenye chaîne yetu wapya, tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Kwetu kuna mambo mazuri sana. Ukipenda kujua utaendelea vipi, ingia kwenye chaîne hii, tuongee pamoja, tukule pamoja, tupige pamoja, tuenjoy pamoja. Oh my goodness. Karibuni, tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Mbele ya kwanza nenda kusalimia wazalendo. Nawapenda sana kabisa waza kwa kazi mnafanya. Mungu awabariki sana. Tunasalimia ba FARDC wote kabisa, wametoa koro ame esprit ya kupigania inji kwa kuweza kukomboa nafsi, kwa kuweza kukomboa peuple. Mungu awabariki sana. Haya kwa sije yetu, tunaenda kwenye sije yetu kwa siku ya leo. Tunawapenda sana. Ita wa mbali na karibu. Mwambie Gisele Bio TV anaingia. Kama hauingie haraka utakutana kabisa mahabari zimeisha, utafika me haukufata yote kwa kilindini. Lakini mwambie Gisele Bio TV anaingia, tuweze kuongea pamoja. Mkaribie, mkaribie. Ambie hata na mwenye kuwa kazini, mwambie ale flash Gisele Bio TV anaingia. Wakati atakuwa kwenye pose, wakati kabisa ataikala, aweze kunifata kwa makini. Karibuni, nawapenda sana Wakongomani. Tunaenda ingia kwenye sije yetu kwa siku ya leo. Nikizani Wakongomani, kila Kongomani yote anajua jambo yenye napitika kwenye nchi yetu. Haiko tena ni haiko bigeni, hapana. Kila mtu anajua mambo yenye naendelea. Nakuja kwa siku ya leo juu ya kuongelea juu ya nchi yetu. Nilisema kabla amani haiya kuwaka Mkongo, tutaendelea kushimama wima tu. Hatutaikala pana. Juu tukaikala hatuongea, tutakuwa saa vile kumbe pei kwa mzuri, kumbe pei ni tabani. Lakini wakati mnaona Gisele Bio TV anakuya hapa, inalomba tuongee na tukumbushane juu ya kuweza kupigana vita ya kiroho na ya kimwili. Tupigane kabisa. Nakuja hapa kwa siku ya leo, marafiki zangu wa Kongomani, nakuja kuongelea surtout Papa President, tunakuombea usiku na mchana, Mungu akulinde. Na Mungu aendelee kukupatia nguvu kwa hatua zenye unakamata juu ya kuweza kupigana ili ile vita yenye iko Est Nord Kivu iweze kuisha. Vadongolomisu wamesha kutafuta njia zote, hawakupate. Pamoja na Mungu na hakuna siku watakupata. Huko na Mungu na sisi tuko kabisa kwenye magoti, tunajua Kongo itaenda kufunguliwa. Papa Felix, na kulomba usiende France. Macron anacheza na Bakongomani sana. Sie Bakongomani tunakatala usiende France. Tunakuomba Papa Felix usiende France. Hakuna vya malonga vyenye viko kule jamais. Ni kukutafutia shite. Kokende te. Kokende na France te papa. Kokende te. Eloko bazolukela yo eza te. Eloko bazolukela yo eza eloko te. Distraction kaka. Papa Felix, tunakupenda sana. Usiende France. Juu Kagame anafika mwisho. Macron anafika mwisho. Sasa venye biko wanapanga ili unasikia kaku ya mwisho mwisho. Wanataka bakumalizie uzima. Usiende France. Tunakulomba usiende France. Watoto ya inji tunakatala. Papa Felix usiende France. Walivamiaka Kongo kutokea miaka ya zamani. Haiko sasa leo njo batakuwa na bezo wende France, kutakuwa kabisa renyo ya kafu kafu juu ya kuweza kumaliza vita sasa. No.
Hakuna kitu ya malonge biko na kutafutia kule, ni shite njo yenye biko wanakutafutia. Tunakulomba usiende. Juu balishapanga vyabo vyote, tulishajua mbinu zabo zote. Lakini papa, kwa prida, kwa makini. Wanasemaka shetani kuko mtu manani yako kutafuta na kutafuta hapa leo nakuya mnaongea unaona ni mtu aliniita kabisa, tuko tumeongea mimi narudia. Leo tena tumeongea mimi narudia. Kutakuwa siku sasa yenye banani yako kupangia utasema kose ndaenda mimi narudia, kumbe na njoo itakuwa mwisho. Njoo yenye biko wanakutafutia. Papa Felix usiende. President na kuheshimia usiende. Usiende France. Usiende France. Mengine natafuta kuongelea. Vamama, vandugu ya Este, vandugu ya Nord Kivu, kenye Banyarwanda wanatutendea. Jome wakati mara nyingi nasemaka tuko na blessure intérieure yenye kilonda ya ndani haitapataka na pasma. Kenye Barwande wametutendea. Ni vilonda manake unasikia kata batie kushe ya pasma hata 200 pasma haitaponaka. Tuko na vilonda vya ndani, blessure intérieure ke Banyarwanda bametutendea. Ikuwa batu nyebiko banaua batu bila hatia. Bandugu ya Goma, naongea tena. Ingawa kuko mwenye balinasa, ingawa balinasa mtoto wako, naongea tena. Balinasa kiana wako. Pour le moment, mnania kwa mnasema mtoto wangu tunajua iko mumunzenze. Sasa habari yenye mimi nakia bapatia bandugu ya Este ni habari yenye iko real. Utakuwa na wazia mtoto wako iko mumunzenze, biko banabaua. Kuko benye bako mule biko banakufa na fimbo. Tulishavielewa na tuko tulishavijua. Ni habari zetu tuko tunapata benye bako kusource. Bako banaua bale babiana na fimbo. Kuko mtoto wa ndugu yangu iko pale Goma. Walimkamataka seme ni wazalendo, ni mzalendo, me haiko mzalendo. Alikuwa kiana anaishi kivyake kwao kawaida. Me balimunasaka seme ni mzalendo. Hakukuwa mzalendo. Balimunasaka ule kiana leo hii juu ya fimbo. Kiana hana motena vya kusema, anakuwa saa vile ameperdre memoire. Hana akili ya mtu tena. Akili yake inakuwa saa vile haiko tena normal. Mwili ilishabadilika, anakuwa saa vile bwaki. Haezi ikala, matako yote ilishaoza. Ye yote balishamuivisha na fimbo mpaka mwili yote. Haezi weza kusema tatia matako chini, hakuna. Matako yote manake nyama njo ziko zinatoka. Me wazazi walikuwa wanayua mtoto wao anafungiwa. Kumbe walishakamaliza. Washamaliza. Njo senye mimi nasemaka kama vile Kongole kenye Kagame anatutendea Mungu tu. Kenye Rwanda anatutendea, kenye Barwande bametutendea Mungu njo. Antuka justice ya Mungu tu. Biko banaua bajene biko na venire. Mutawazia batu biko mumunzenze, abako mumunzenze. Bamingi balishaisha. Bamingi biko banakufa na fimbo. Hii ni habari yenye mimi nabaletea. Bamingi banakufa na fimbo. Mutawazia, utawazia mtoto wangu iko mumunzenze, hata ndio bananipatia nani sitafikaka hako. Anaweza kuwa iko kome haiko mesu. Kusurse hakuna watu. Utakoka na wazia mtoto wake kwa mule me biko banabaua. Asa senyu nendo na Kongomani mwenye hana akili anashimama na tetea Barwande. Jose mimi nasemaka Yesu ukongole alitokeaka kumuzizi ya wapi huyu? Ukongomani mwenyiko na papula kinywa hivi kabisa alitokeaka kulijiwe gani ya chini ya lake ya wapi? Kwenye Mungu hakwanzaka uumbaji wake vraiment.
Tushimame Bakongomani, tukwe prudents, tuungane. Njo wakati nafika kwenye wakati nakuja kupiga sete, msivikamate kama ni kawaida. Na njo wakati yenye biko banabambia yafa tunapiganisha diktateri ya Felix. Felix njo mwenyeko naacha pays haikuwa mzuri. No. Felix anapiganisha juu pays ikwe bien. Lakini Rwanda na kuonesha iko na kumanipula na kuonesha ke Felix njo mbaya. Na Felix iko napenda hii vita ishe. Lakini ule shetani ule wale tunaanza kusema kose na jida kabisa alikuwa kabie. Wanakuletea mkongomani mwenye uko pale na banapita wanakuonesha ke Felix njo mwenye anaribisha pays. Sasa aba libérateurs ingekuwa kusema balikiaka juu ya kuweza kukomboa watu, habangefika mkiasi kia hivi hapana. Habangefika mkiasi kia kuweza kuneutraliser peuple hivi hapana. Hapana. Jeunesse naisha. Kwa nini sasa mnaitwa mkongomani? Kwa nini hawezi kuinuka tupigane sie wote? Tukue ini, tuunge Tshisekedi mkono sie wote kabisa, tutie mkono yulu, tunasema no, ni wakati ya mapambano. Lakini wengine biko banaikamata tu. C'est normal. Tushimame. Hii ni wakati ya mapambano. Ni wakati ya kugombana. Haiko wakati ya distraction. Habakiaka kugomboa bakongole, balikia njo kueffacer kizazi cha bakongomani. Wewe mwenye uko pale utasema uko nakula rushwa yabo, ndio Felix njo mubaba na kutia banaku banaku kwa mconfusion, Felix njo mubaya tu, ndio. Banakutia mconfusion, banakuchanganyikisha. Mais mambo yenye tatokea nyuma, mubashike mkono, nyuma mtaregretter. Mais pour le moment tutasema ya Rwanda inaisha. Hii ni wakati ya bakongomani kushimama mpaka hivi tatuweze kuiganyia. Wa wazalendo, Mungu awakumbuke kabisa, Mungu awapatie nguvu. Mungu awapatie nguvu na mamlaka ya juu. Mungu awapatie nguvu ya kuweza kugombana juu muweze kuganya igeri. Nanga tuko tunakungoya. Nanga ula nakuya, Felix usiwazie mwana nyamaza maana Nanga. Wewe ungekuwa hata na akili ungekuwa na shida. Akosi ungepotea hata basi upotee tu tuone kwa tutakunasia tupite tunakuvunja tunakumaliza mara moja. Lakini Nanga anakuya anasema Felix ndio mwenye iko na bachokoza basi Felix asiwazege hapo bananyamaza manake hapo habana nguvu. Aseme batakuya sasa na nguvu moya ya kuneutraliser Tshisekedi naye na vita hataweza tena. Nanga kama uko mwanaume kuya. Kama uko mwanaume ingia kutere. Wawazalendo msikilize mzuri. Nanga hii pour le moment wakati ya kumutafuta kueffacer. Njose wakati tulisikia Nanga bali mshambulia na hapana, ilikuwa ni politique yao. Ilikuwa wapende tena bafe nini? Batie Kongole mu distraction. Tufanye hivi, tufanye hii trick tena nini wakongomani baseme batoke mu binye bikwamo. Hapana. Wazalendo mshimame wima. Hatwenye mumekamata ya kuweza kupigana na kukomboa. Njoo yenye sie wote tunashimamia yako. Haiko wakati ya distraction. Wala haiko wakati tena réplique. Wale babandi wote walikuwa na acha, walikuwa banaacha mwingine na Mungu wangu. Sema mtu anakosa ya kusema na sema unasikia kaka sirani unasema Mungu wangu. Hii Kongo wenye biko wanaiharibisha hapo peke ni venye hapo peke ni venye mwingine. Mungu wangu tufanye nini Yesu? Jua baba watu waweze kueleweka. Ile vita ya Este ndeza sema kama ilisha zamani. Lakini baba Christian Tshiwewe, wale bakolonele bote balikuwa pour ya Kagame. Ale mulete franga mupite, mulete franga, si hatutagombana. Senye ba wazalendo watakuwa nakuwa na besoin kugombana ba FARDC kabisa venye biko na damu ya kikongomani. Tunawaambia mdoze. Mnakamata espace mnapita. Sasa wale bote pour le moment habako tena na tumebaeffacer kukua. Manake tunawatosha mapete yote na wote tunafanya nini? Wote tunabashusha haiko tena. Manake banabakia basivile sawa na si. Asa bakongomani tuinuke.
Tugombane, tushimame, kieleweke paka ile Nord Kivu na Sud Kivu kote kwenye balikuwa balisha ukipe kukwere kipere. Lakini kabla hatuungane mkono itakuwa ni ngumu. Lakini bawazalendo vile banashimama kwenye front na sie peuple tushimame, yote itawezekana. Tushimame, tuone huruma yenye bandugu biko nayo pale mu Nord Kivu na Sud Kivu, vile watu wanakufa ba innocent. Kona bajene balikuwa na avenir, lakini biko banaua banaribisha kizazi. Haiko vitu vinatufurahisha sema Kongomani, hapana. Nanga iko nasema sasa iko nakuya. Nanga tunakungoya. Kama uko mwanaume ukuye na nguvu sasa. Ile nguvu yako vile uko unaona wengine banabamaliza kule, na weye njo vile vile utaishi. Mimi mara nyingi mimi nasemaka Mungu wa mbinguni, njia zenye balitokea kama basipatake tena njia. Ili unasikia manake kusambaza, ili unasikia unakimbiza kwa njia moja, tawatawanya kwa njia saba. Njoo vile baba rebelle utawafaa. Pour le moment hakuna maneno ya kusema oh cessez-le-feu, vya cessez-le-feu habimo. Tulisha katala cessez-le-feu. Ju ba rebelles hapo peke biko banasema Felix koma haizitika kabisa cessez-le-feu. No, tulishabajua. Aba rebelles tulishabajua. Cessez-le-feu, ba FARDC banafanya nini? Banadoze, hapo banakubali cessez-le-feu. Sasa hapo banaka bakisha jua ni cessez-le-feu ya wiki, banafanya nini? Banajipanga, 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 banapanga, banapanga, banapanga. Tutashituka tena bamisha kamata fasi fulani. Tulisha baelewa. Hakuna vya cessez-le-feu. Rwanda paka utoke Mkongo, utoke mwile Nord Kivu na Sud Kivu kote kwenye huko. Njoo sie ba wazalendo tutapumzika. Sie wote tuko ba wazalendo. Wenye bako kufro ni ba wazalendo. Na sema wenye tuko tunagombana mu media tuko ba wazalendo. Sie wote tuko tunapigana juu ya bei. Sie wote tunagombana juu ya inji. Kongole, shimama mahali kwenye huko. Shimama. Tupigane juu ya mwingine. Kona tu watu wenye habange gusaka ta kumwili ya Kongole. Melo banakonjo bakuchezea mwili ya Kongole, banachezea damu ya Kongomani. My God. Mungu wangu, tusaidie Mungu. Vinyanguzi venye vingechezeka kumwili ya Kongole, loi banachezea kudamu ya Kongole. Vamaibobo bote bakule Rwanda bote biko banakia banachezea ku Kongole. Mwili nyabange oza kuchezea yako, bana viole, banaua, banafanya kila ke banataka mwili ya Kongole. Yesu, sikia kuongea kwetu Mungu. Sikia kulia kwetu juu ya Kongo. Tunakuomba Yesu, inuka wangaze juu ya ile Kongo mondie. Inuka Baba, inuka Seigneur. Mbingu ziinuke na chini ya bulongo kuinuke kwa kuweza gombana hii vita. Mungu, uko Mungu, usinyamaze kimya. Kuona roho za watoto zinangamia mwile Nord Kivu na Sud Kivu, Mungu wetu sinyamaze. Inuka tu, gombana hii vita. Sie peke hatuna nguvu bila wewe. Bila wewe hatutaweza. Lakini tunakuomba Jehova Jire na kuomba Yesu, pigana hii vita ya Kongo. Wandugu zetu wanaisha. Wandugu zetu wamepigwa kama nyama. Wandugu zetu wamekufa bila hatia. Wandugu zetu wa kaka wa dada, damu imemwangika. Mungu, uko Mungu, shimama, pigana hii vita. Mwenye alikia kutuchokoza Mungu, umutie nje. Mwalikia kutuua bila shida yoyote Mungu, tulikuwa hatuna probleme na Rwanda, tulikuwa hatuna probleme na Rwanda. Lakini huyu Nanga, Mungu wangu, Nanga nenda sema Mungu, Nanga nenda lamusha Kagame. Kagame unajua nini? Nipatie mission. Nanga nasema usijali. Tutaua wakongomani wote paka este nageuka kuwa Rwanda.
Na bakongomani bote batanzongea Kinyarwanda. Oh Yesu. Mungu, uko Mungu. Aba barebele ushimame. Ubasambaze kwa njia saba Jehova. Uonekane kuwa Mungu uishivyo. Uonekane kuwa Mungu siyeshindwa. Mungu wangu, uko Mungu nasikia. Alfa na Omega. Kufia walio wako huruma juu ya hii Kongo. Bawaza waza. Pour le moment hakuna huruma. Manake mimi niko nasema pour le moment ile mabombardement yenye kabisa, decision ni decision. Tumalizane nao. Tusilane nao. Njoo decision, hakuna ingine. Jo, tena nye wanatafuta tia mubatu ni distraction. Cessez le fait, ah, cessez le fait, hakuna vya cessez le fait. Cessez le fait, murudie kwenu. Hakuna huruma. Wazalendo kwenye huko FARDC hakuna vya cessez le fait. Vile baliingia haiko njo vile batatoka. Na sisi tutabarudisha sasa mufaso ingine. Tutabarudisha munjia zingine. Kama balitokea kudwani ya Makoro, kama balitokea ku Grande Barriere, haiko njoko batatokea tena. Tusilane nabo. Ni kusilana. Hakuna tena vya kubembeleza no. Jua hapo hawatubembeleze hapana. Habiko banabembeleza bakongomani hapana. Hababembeleze bakongole. Wanaona bameshindwa esheke esheke njoo sikia réunion itakuwa France ya fa Felix afike. Tuko tunatafuta solution ya nani ya nani ya Nord Kivu na Sud Kivu no. 30 mnauwaka watu lonjo mtapata solution. Tunajipigania sie peke mpaka solution ionekane. Na solution itaonekana. Solution itaonekana. Bakongomani mukwe na vision. Bakongomani benye muko mu distraction. Bana baonesha ke Felix hakuna vitu vyenye kwa nafanya. Bana baonesha ke Felix hangepashwa kwa president Mkongo. Papa Fatshi umela. Papa Fatshi umela. Kanambe alikuwa pale. Kanambe yeye kazi yake, misio yake ilikuwa ni kufanya gabule budongo yote ya Kongo. Lakini sio nyuko nasikia barebele Felix yeye kila kitu kwake na respecte. Makaratasi twende sinye vyote ya respecte. Basi ata respecte fasi kwenye naona hakuna intérêt ya Kongo. Wala ona karatasi njoo hii okay. Ni fasi tunatafuta ujisha Kongo. Okay, nimeshaona, okay ndio mimi nasinye hapana. Haiko vile hapana. Felix ni mwanaume. Felix ni mwanaume, tumuombee usiku na mchana. Tumuombee. Mungu amulinde. Mungu amuchunge. Ile Kongo itoke mushimu kwenye balitiaka. Ile Kongo itoke kwenye ilizikiwaka. Haiko wema. Kona peisa Kongo watu inji sa Rwanda njonye ikontrole. Na biwerewere havina akili biko benekamata tu normale vitawaliwe tu biwerewere viduru vijinga. Vyanume bizima biko vinatawaliwa na benyabezi batawala. Juu ya rushwa vinekamata normale. Kongo leo ulisoma, uko na masomo yako, uko na cheo. Lakini maibobo mwalitoka kule mu Rwanda alikuwa anasukuma chuku, alikuwa anasukuma kama ni charrette. Ndio mwananza kukomande leo hii. Na unaitika. My God. Mukwe na akili Wakongomani. Mukwe na akili. Murezonesa watu. Murezonesa wa wanaume. Muko munazamisha inji bila kujua. Munazamisha Kongo bila kujua, munaikamata kawaida. Ole. Ole wenu. Kazabu ya Mungu iko inashuka kwa ajili yenu. Kazabu ya Mungu isibaache juu ya damu yenye mumemwanga Mkongo. Kazabu ya Mungu ishuke kwa bainosa wenye mumeua bila kosa. Kazabu ya Mungu ishuke kwa roho zenye zimelala chini na zilikuwa zia kwanza kulala chini. Senyeri Mungu, aba baenemi ba Kongo bailipe.
Aba ba Rwanda walikuwa kutuingilia bila kosa yoyote, bila shida yoyote. Mungu uko Mungu, usinyamaze, usinyamaze kimya Jehova. Tuinuke Wakongomani, tushimame. Mutabakia tu mu distraction mimi nishakuwa Bulaya sihangaike tena na Kongo. Hapana, usiseme vile Mkongomani. Bandugu banayala pale, Bakongomani bako pale. Utasema huko Bulaya hawangaiki, huko fasi yako huko kimya. No, tushimame, tugombane, tunene. Bujinga yabo biko wanasema Rwanda aseme mpaka babapatile 700 personnes yabo nyiko mu prison. Na sie sasa pour le moment papa president Fatshi. Manake ndeza sema pour le moment na sie Congo na sie tuseme 700 personnes yenye iko mu prison, sie hatukuua. Biko pale. Na sie watu yetu wote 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 benye baliwa wote babashimamishe wote bakwe bazima. Ile 700 personnes yabo tutabatosha mu prison. Na sie wote benye balisha lalisha chini, wote benye balitia mafosi commune. Mifupa zote zinatupiwa ovyo ovyo mu Est, mu Nord Kivu. Babafufue bakwe batu bazima. Hasa nye Bakongomani muko munaikamata ni nziaka tu. Bamalize nation. Mwikamate normal. Bakongomani njo biko bana réclamer mutupatie batu yetu benye mulitia mu prison. Na sie tuna réclamer batu yetu bote benye muliua. Bote bashimame bazima na sie tunatosha ile 700 personnes. Si hatukuua. Lakini nye mulikia juu ya kuua. Mutailipa sasa hivi kalate. Boko futa yango. Mutailipa sasa hivi. Mutailipa. Mutalipa vitendo vya mlifanyizia Bakongomani. Damu ya Bakongomani na bayala kumikono partout. Mutailipa. Munakia kata batu maisha. Munakia juu ya kuua. Munakia malizia batu maisha na batu balikuwa na maisha ya kuishi. Lakini munakia malizia batu batoto banaenda, bababa banaenda, bamama banaenda. Munaikamata sie Bakongomani munawazia tuko na raha. Sie Bakongomani munawazia ni weme, munawazia kabisa tuko na nani ya mzuri na nyie. No. Nilisema tuko na kilonda ya ndani. Yenye haitapataka pasma. Yenye baronda wametutia msema Bakongomani. No. Ni kilonda yenye haitaishaka mpaka ku generation generation. Tushimame. Mimi na regretter Bakongomani bashajitia mu groupe kabisa ya Rwanda, abo kabisa biko banasemea Kagame. Felix njo mubaya. Kesho yake tutawaona. Hivi tiko naishi. Mwisho yenye tutaijua kesho. Mwisho yenye tutaiona kama mtakuwa na ile nguvu ya kusema mnaweza rudia Mkongo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Haiko normal. Pays zote ndio tunajua mapei na mapei. Mimi haiko sawa Kongo hapana, haiko sawa Kongomani. Wakongomani, no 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 no. We peke uko nazamisha pei yako. We peke unaharibisha. Unaikamata ni kawaida. Bajene bote boliona bana recruter, wao wote banenda kama kazi ya soda, wote ba mingi bashakufa. Na benye bako na vision banaona mbali senye bana ale tunaenda pigana, banafanya nguvu yote ale bananyonyomoka. Banasema bwana hivi vitu viko matata hivi. Banakwepa. Na ba mingi banafanya nini? Banabasukuma kufro bila arme, bila bunduki. Wanasema kila mtu akamate kibando. Kila mtu na mpanga wala na banamupatia kisu. Asenjo nyende pigana na wazalendo. Mawa play. Bandugu yangu Bakongomani, mukwe prida, mwenyeko na nguvu ya kukimbia kimbia. Mwenyeko na nguvu ya kutoka vile vinyanguzi ya vitoke, hakuna wema, ni kubawisha bure. Ni kubawisha ndio biko na bawisha. Me hakuna wema. Rwanda hataganye vita pana.
Wakongomani tukue na mimi niko nasema kila siku, sie tulishaganye par la foi. Hii vita tulishaiganye. Na Banyarwanda benye habana akili mpaka leo bangali banabavukisha milima. Ale, wengine balimwangika leo tena wengine wanabakamata ale nanye kesho mwende. Habana akili, ale wanatoka wanaenda. Tena wanafika kule wote ale tena wote wanabamwanga. Hamuna akili. Nye peke Mungu mnajiusha. Nye peke. Asa mkwake na vya kusema Rwanda. Nye peke Mungu mnajiusha. Unavuka juu ya kufanya nini mkia kutumaliza seba Kongomani. Mungu atawaibisha munjia zote. Kote kwenye mtakuwa mnapita, hamtaganyaka vita. Mtaishia mwa ile Kongo. Mtaishia mwa ile Kongo. Mungu aishashimama mkongo. Pour le moment Mungu anashimama. Mungu anaenda pigana. Mungu anaenda shimama mkongo. Yote yenye mlikuwa mnawazia hakuna vile mtafanya. Mungu anashimama upande wetu. Wakongomani, tushimame wima. Tushimame. Bandugu ya Ituri, mshimame. Ituri France ilishikania mpaka biko na windana na Ituri ile petrole na gazi na Papa Luboya kasha mashimama. Hakuna black. Hakuna tena vya kusema batakia kuikalia Bakongomani, hapana. Pour le moment ni kufukuza. Watakuwa kanaonea Kongo. Akose na fenêtre haitakuwaka. Ile njoo ya fatu na ile njoo ya fatu nashimamia seba Kongomani pour le moment. Tusipatie shetani njia, tusipatie baba Goliath plus. Ni wakati ya kuganye vita. Tunakatala ile wakati ya kusema CCLF, ile CCLF kama Kongo ilikombolewa zamani. Lakini CCLF vile vibandi vinafani vinakula rushwa, vinakula rushwa. Vinanyamazisha basoda basigombane, vinanyamazisha wazalendo basipigane. Juu ya nini? Maana yake kwake tu miaka na miaka vita ya Este, vita ya Nord Kivu haitaisha. Ni havi ndio biko vinalalisha usingizi. Vinayalisha vile vimbwegayo vile vimitumbutumbu vile. Wengine sababakie wanakufa, wengine babakie wanateseka. Papa Felix, vile vigenero vile mimi nasemaka mara nyingi, vile ni vya kuefase vitundike vishie kule. Jukule biko vinapata vyakula vinakula vitaishi. Vale ni vya kuefase. Mnabashusha nani matitre zabo wametoka kwa kutoka manake banakuwa ba civile, mubatoshe muanile. Mubaefase mupeple. Haiko batu hapana. Balikia jua kuisha nation. Asulubiwa afe. Haiko bakushinda mutaweka weka mu prison hapana. Haiko bakuweka mu prison kumalizia watu place bure. Bakongomani tuwe macho, tuwe makini, tuwe prudent. Bawazalendo, Mungu awapatie nguvu kabisa. Mupigane hadi ipe iweze kukombolewa. Wandugu wenye bako Este Nord Kivu baweze kupumua. Wandugu bako pale biko sasa biko mwalimete. Yuno na kibiriti ko mwalimete mtu iko etufe, bako etufe. Bako etufe, bako mupeo, me bako etufe biko wanashindwa na kupumua. Jua hivi bizimu hivi nyangarakata venye vishakia vamia watu. Mungu atusaidie. Wakongomani. Marafiki zangu nawashukuru sana. Nikizani je tulipenda tuongelee kwa siku ya leo. Tuko tunangoya Nangaa. Nangaa sana tafuta kiana replique ya ajabu. Nangaa tunakungoya kama uko mwanaume ingia tena. Na njoo itakuwa siku yako ya mwisho. Siwazeni rangi njonye tuko nose Bakongomani kukitende kwenye matendea ya Bakongomani. Tushimame. Tuinuke, tuombe wazalendo wenye bako kufro. Mungu awapatie nguvu zaidi. Mungu aendelee kuwajaza kabisa ujuzi ya zaidi. Waweze kuefasi magoli yake nyiko Mkongo. Na washukuru sana Wakongomani. Wote walinifuata na wote wakunifuata, mimi nawapenda. Wakati unapata video tafadhali partage na wandugu, gawa kwenye wandugu. Wenye waya yao bado Gisele Bio TV waweze kumjua. Mwingie wakati unapata video tafadhali like kama video, eme video, partage, commenter, itaweza kutusaidia. Nawapenda marafiki zangu, mubakie vizuri. Bye bye.